Tumaini Frank Mfinanga amekaa katika gereza la Karanga akitumikia kifungo hicho kwa miaka 5 sasa, na hivi leo ndugu zake pamoja na wazazi wake wamefika hapa kwa ajili ya kumlaki akitoka katika kifungo hicho. Tumaini akiwa na begi lake dogo akamkumbatia baba yake na kumsalimia, "Shikamoo baba." Baba naye akajibu, "Marahaba mwanangu, pole na yaliyokusibu." Kisha wananchi kutoka kijijini kwake wakamlaki. Katika mahojiano nami kijana Tumaini akasema,
Namshukuru sana Mungu. Nashukuru kwa kunipa afya njema, ameniongoza siku zote nilivyokuwa gerezani, amenilinda. Siku ya kwanza nilipoingia gerezani ilikuwa ni maisha kwangu magumu sana. Huku sijawahi kushtakiwa, sijawahi kuja gerezani, ilikuwa ni siku ya kwanza kuja gerezani kwangu.
Safari yake ya kukata rufaa ilianza miaka 4 iliyopita, na katikati ya hatua za kisheria za kukata rufaa, binti aliyedaiwa kubakwa katika tukio hilo alizungumza nami na kuomba mamlaka za kisheria zimwachie huru kwa madai kuwa alitoa ushahidi wa uongo dhidi ya Tumaini.
Nilishikilia ni Tumaini Frank Mfinanga. Basi Tumaini Frank Mfinanga alipata hukumu ya miaka 60. Mimi sikukaa na kutulia sababu nilimsingizia Tumaini na anateseka magereza. Tumaini nilimtaja kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananiona na ukaribu wa Tumaini, kwa sababu Tumaini Frank alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu, tulikuwa tunashirikiana kwenye masomo darasani na pia ni majirani. Tukitoka shuleni tunaweza tukaambatana na kurudi nyumbani. Basi wazazi wangu walihisi kwamba anaweza akawa ni Tumaini Frank Mfinanga.
Huyo aliyekupa ujauzito yeye yuko wapi kwa sasa?
Kwa kweli siwezi jua mahali yupo, sababu yeye aliona hili jambo ni ligumu na litakuja kuleta madhara kwake. Alikimbia na kuonekana ile eneo.
Tukio la shahidi huyo mwaminifu ndilo lililomsukuma Tumaini kukoleza harakati zake za rufaa.
Nachosema Maria Musanga ni kweli. Yeye sio kwamba amepotoka wala sio kwamba ameshawishiwa aseme maneno kama yale.
Mzazi wa Tumaini naye anasema yaliyopita si ndwele.
Kama huyu ndugu yangu jirani yangu nampenda sana, lakini kanitendea kitendo cha kikatili, kamfunga mtoto wangu bila sababu, lakini mimi namwambia mimi nimemsamehe bure.
Na tena nimemwona Mungu katika miaka 5 hii. Nilikuwa kwenye majozi nikikumbuka mtoto wangu Tumaini itakuwaje.
Tumaini Frank Mfinanga akiwa na miaka 24 sasa anasema jela imekuwa mateso, lakini imempa mafunzo ya ufundi viatu.
Gerezani kwa miaka 5 nimejifunza kutengeneza viatu, kushona viatu, sandals, mikanda, mabegi na vitu mbalimbali, bidhaa za ngozi. Ujuzi huu ndo nautegemea katika kuniletea kipato huku nje uraiani. Kwa hiyo nitatafuta msaada niweze kupata mashine na namna mbalimbali za kuweza kunisaidia niweze kufanya kazi hiyo.
Nyuma yangu ni baadhi tu ya wananchi ambao ni wenyeji wa kitongoji cha Kilingi kilichopo katika wilaya ya Siha ambacho ndicho anaishi Tumaini Frank Mfinanga. Na sasa wako hapa wamemlaki ndugu yao na tayari wanaondoka naye kwenda nyumbani kwao. Na bila shaka watamsaidia katika harakati zake za kuanza maisha mapya, na yeye anasema anatamani kuwa na shughuli ya ufundi wa viatu ambao wametoka nao katika magereza ya Karanga hapa mjini Moshi. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.